Kaswende ama syphilis ni ugonjwa wa zinaa ambao unasababishwa na mdudu ambaye anaitwa Treponema pallidum. Ni ugonjwa wa zinaa ambao huwa wenyewe unaweza ukakaa mpaka miaka 15 na bado mtu akawa anaishi nao na anaweza akaja kumwambukiza au akamrithisha mtoto wake. Katika hatua za mwanzo mtu huwa anapata kidonda, huwa tunakiita chenka kitaalam. Kinakuwa ni kidonda ambacho kinakuwa kidonda ni chekundu, hakitoi damu wala hakitoi usaha na wala hakina maumivu. Kinaweza katokea sehemu za siri, kinaweza katokea mdomoni, kinaweza katokea kwenye sehemu ya haja kubwa. Popote pale ambapo ugonjwa uliingilia, mara nyingi ni aina ya ngono ambayo mtu alikuwa anashiriki. Kama alikuwa anatumia mdomo, kama alikuwa anatumia njia ya haja kubwa, au kama alikuwa anatumia njia za uzazi za kawaida. Kwa upande wa mwanamke au mwanaume, kile kidonda kitatokea. Na kile kidonda huwa kinakaa kuanzia siku 3 mpaka siku 90. Baada ya hapo kile kidonda huwa kinapotea, ambapo mtu atakuwa ameingia hatua ya pili. Akiingia hatua ya pili, huyu mtu hiyo hatua huwa inachukua wiki 4 mpaka wiki 10, ambapo huyu mtu sasa atakuwa ametoka vipele mwili mzima. Vile vipele huwa vinawasha na muda mwingine huwa havina miwasho. Baada ya hapo kuanzia hizo wiki 3 mpaka 10 vile vipele vitapotea, lakini ugonjwa unakuwa umeingia hatua ya tatu, ambapo ugonjwa unakuwa unashambulia sasa mifumo ya fahamu, utashambulia pia utashambulia moyo, lakini pia unashambulia maini. Na hii ni hatua ambapo ugonjwa unaweza ukarithishwa. Huu ni ugonjwa ambao unachangia kwa kiwango kikubwa sana wanawake mimba kuharibika mara kwa mara na wanawake kushindwa kubeba ujauzito kabisa, lakini pia unachangia kwenye aina tofauti tofauti za kansa mwilini. Huu ugonjwa mtu anaweza kaupata kwa kushiriki tendo ambalo sio salama, ngono ambayo sio salama na mtu ambaye anakuwa na maambukizi. Na ili kujikinga katika hatua za mwanzo kabisa ndani ya masaa 72 ya mwanzo, ikiwa umeshiriki tendo na mwenza ambaye sio salama, unaweza ukaja hospitali utapewa dawa ambazo ni combination ya doxy pamoja na azithromycin, zitakusaidia kuzuia usipate maambukizi ya huu ugonjwa. Na pengine matumizi ya kondomu huwa hayachangii au saidii kuzuia ugonjwa. Kwa hiyo kujikinga kushiriki tendo na mtu ambaye ana maambukizi ya huu ugonjwa itakuwa ni moja kati ya njia nzuri zaidi. Kondomu haitakusaidia kujizuia na ugonjwa kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa migusano. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo utagusana na mtu ambaye anakuwa na maambukizi inaweza ikasaidia wewe kupata maambukizi. Kama una hizi changamoto za magonjwa ya zinaa au una changamoto nyingine yoyote ya uzazi, tafadhali wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.